Muislamu kama Muislamu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa kwake katika kutekeleza mambo mema. Hem, tuangalie kisa cha kijana maskini ambaye maisha yake yalikuwa ni ya kimaskini sana, naye sio mwingine ni mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jina lake alikuwa anaitwa Almaruf Abu Huraira, baba wa mapaka. Tunamfahamu Abu Huraira. Hadithi nyingi amezipokea Abu Huraira. Ukisikia hadithi mara nyingi tunasikia an Abi Huraira. Sasa ndiyo huyu huyu ambaye tunayemkusudia katika mada hii. Abu Huraira yeye alikuwa ni maskini sana, Abu Huraira, na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila darsa ambalo alilokuwa anatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahakikisha na yeye amehudhuria katika darasa lile. Sasa siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Abu Huraira alifunga, ametekeleza ibada ya funga, lakini alikuwa hana uhakika kitu gani baadaye atafuturu, kitu gani baadaye atafanya kufuturu. Sasa baada ya kutekeleza ile ibada ya saum, huyu Abu Huraira basi baada ya kufika jioni, njaa ikambana sana, muda wa kufuturu hana kitu chochote ambacho cha kufuturia. Tunatambua namna ya saumu ambavyo inavyokamata. Sasa Abu Huraira saumu ilimkamata sana kiasi ambacho mwili wake ukadhoofika, kwa sababu hajala kitu chochote, hajafungua kwa jambo lolote huyu Abu Huraira. Sasa maamuzi ambayo aliamua ayafanye, kitu ambacho alikifanya Abu Huraira, akaenda mpaka fi tariq, dhahaba fi tariq, akaenda katika njia, njiani akaanza kuomba au nani ambaye atapita njiani na atamsaidia katika funga yake apate kufuturu. Bakhti iliyokuwa nzuri, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawa anapita katika njia ile ile ambayo yupo Abu Huraira. Bahati nzuri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwona yule Abu Huraira mwili wake umedhoofika. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumwona tu akajua huyu Abu Huraira ana njaa, akamchukua Abu Huraira na kumpeleka nyumbani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akauliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mkewe kwamba kuna kitu chochote ambacho tunatakiwa tumpe huyu Abu Huraira. Kukawepo na maziwa sahani moja tu, yani ilibakia sahani moja tu ya maziwa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Abu Huraira kwamba nenda ukawaite maskini wenzako ambao walikuwa wanakaa katika masjid nao waje kujumuika kunywa maziwa haya kwa pamoja. Abu Huraira kwa kuwa alidhoofika sana kwa njaa na njaa kwa kuwa ilimkamata sana, akawa na unyonge sana kwamba aende akawaite wenzake hali ya kuwa na yeye njaa ni kali, lakini kwa kuwa ile amri ilitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona hakuna budi aende akawaite wale ndugu zake ambao walikuwa na wao ni maskini na walikuwa wana njaa ya saum. Baada ya kwenda kuwaita Abu Huraira wale ambao maskini hawakuwa na kitu chochote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ile sahani ya maziwa na akaanza kuwapa kila mtu, anampa huyu, anampa wale watu wote, wakanywa maziwa na wakashiba. Akabakia Abu Huraira. Abu Huraira akapewa naye maziwa, akawa bado hajashiba, akapewa tena mpaka akakinai kwa yale maziwa ambayo yaliyokuwepo. Kisa hiki kinatufunza nini jamani? Kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikisha unawalisha watu ambao wasiojiweza, hakikisha unawalipa au unawapa maskini, unawasaidia watu ambao wanaofunga. Kuna watu wengi ambao wana shida sana na futari, kuna watu ambao wanakuwa na shida sana ya kupata kufuturu. Basi ukiona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao upo mbele yetu, kuna mtu yote ambaye ana shida, basi hakikisha unamsaidia Muislamu mwenzako katika kumpa futuru. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.